Nasi katika kipindi cha Imba Toka Moyoni. Kwa hivyo katika mfululizo wa vipindi vinavyofuata tutakuwa tunakuletea baadhi ya clips tukiwa tunafundishana namna gani ya kufanya mazoezi na jinsi ya kuimba kwa namna moja au nyingine. Basi karibu nasi ili uweze kuwa unapata vitu vikali kutoka hapa Imba Toka Moyoni. Wananiita Master Kiki, nasema endelea kusubscribe.
Unasema kiuno nimefata kwa mama, kwa babu kauzu sitaki lawama. Manyota kiuno nimefata kwa mama, kwa babu kauzu sitaki lawama. Kwa babu umefata nini Manyota sijajua, kwa bibi cha mgando jamani nani.
Oi, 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 wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni, basi hapa nipo kipande cha Tegeta kwa ndevu, au sio?
Yeah.
Yep. Niko na mkali wao, mkali wa masingeli mwenyewe wanamuita
Naitwa Mola Manyota Mtumbadi.
Mo Love Manyota Mtumbadi.
Yeah.
Na wewe ni nyonyomba.
Hatari.
Alright, basi mpenzi mtazamaji, mwamba unamwona hapa sio Sholo, hapana, huyu ni mtu mwingine, mtu mbadi kabisa katika miondoko ya singeli, mziki wa uswazi kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania, asili yake. Basi nimemfuata hapa kitani kwake ili tupate mawili matatu, atatuambia kuhusiana na nini sanaa ya mziki na anaonaje game inavyokwenda, au sio mwanangu?
Wow.
Yeah, fresh fresh. Eti basi mpenzi mtazamaji, na nitamuuliza hapa Mr. Top Manyota, Manyota More Love ataniambia game anachukiaje na ameanzaje na kadhalika, na ilikuwaje kuwaje hadi akaingia kwenye muziki wa singeli, au sio? Karibu mwanangu, au sio? Yeah.
Mimi sifanyi mziki wa singeli tu, mimi nafanya muziki yote mzee.
Alright, lakini mimi nimekujua kwenye singeli, naona afu mitoko fulani kama kina Sholo nini, au nakosea?
Swaga tu mwanangu, ila hizi mimi naitwa huyu style yangu inaitwa Mnazi Mmoja hii.
Wow. Kwa hiyo mimi hapa Mbagala au Kinondoni.
Kivule hii.
Sio kesi bablai, endelea kusubscribe. Basi hebu niambie harakati zako za muziki zikoje, ulianza wapi na ilikuwaje kuwaje, yani hadi kufikia hapa ulipo sasa hivi yani?
Harakati zangu za mziki zimeanza mkoa huko Kigoma ndani ndani enzi hizo.
Wow, Kigoma hii mwisho wa reli.
Kasulu hiyo, Kasulu. Kuna sehemu moja panaitwa Mlusi huko.
Wow. Urusi.
Nilikuwa naimba toka skuli nini.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku watu wakanasema bana, ukikaa huku mkoa huwezi kutusua nini. Kajifutafuta mpaka Bongo hapa. Nashukuru kwamba watu sio wote, watu wachache wananitambua kwamba Manyota anafanya nini.
Yeah. All right.
Piga visho nini, tunapata hizi ndogo ndogo, naamini tunakoelekea ni kuzuri.
Okay. Sasa bana, kuna wakati nafuatilia mtandao, mimi siongei sana, niona unaongelea kuhusu Wema Sepetu. Kuna issue gani kati yako wewe na Wema Sepetu? Maana haujambo mzee baba.
Kama mnafuatilia vizuri, kama mmenifuatilia vizuri utaona kwamba Wema Sepetu nishaye kumwimbia nyimbo kwamba namtaka.
Ndio. Wewe usiniambie inaitwaje?
Inaitwa Wema. Ukiandika Manyota YouTube utaiona.
Wema. Okay, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imba Toka Moyoni, wimbo wake unaitwa Wema, Wema Sepetu au Wema tu?
Inaitwa Wema. Ukiandika Manyota Wema inakuja.
Wema. Kwa hiyo ukiandika Manyota Wema inakuja hiyo katika miondoko gani?
Bongo Flava hiyo.
Bongo to the Flavor, utafanya katika miondoko ya Bongo Flava. Kwa hiyo hapo hapo ulipo mpenzi mtazamaji, ukiangalia Imba Toka Moyoni, basi unaenda kwenye linki yake, utaangalia wimbo unaitwa Wema, jina Manyota, sio?
Ya More Love Manyota.
More Love Manyota. Alright, mbali na Bongo Flava kawaida, na staili gani nyingine kama nilivyodokeza, si ni singeli, si ndio?
Ya
Kuna wimbo wote wa singeli ambao uko hewani tayari ushautoa bro?
ya huko inaitwa Sokoro Kwinyo.
Wow, Sokoro Kunyo ndio kitu gani hilo?
Ya Sokoro Kwinyo ni watu wenye roho za kukunja.
Kunja. Wapo wengi wanaangalia hapa afu hata comment hawataki, hata kushare.
Hao ndio masokoro kwinyo hao.
Sio kesi wala tumaanishi kwamba wewe ni Sokoro Kwinyo, ila wale wenye tabia kama za Sokoro Kwinyo. Kwa hivyo basi, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, nachosema karibu sana tuweze kupata muziki mzuri kutoka kwa Top Manyota mwenyewe aka More Love, au sio? Yeah, we spread love, au sio?
Ya More Love Manyota.
Kama kawaida wananiita Master to the Cake, inawakilisha kutoka Dar es Salaam Tanzania. Sina la kuongeza, nasema endelea kusubscribe Imba Toka Moyoni. Hii ni kitaa kwa kitaa, tunagundua vipaji, tunaendeleza vipaji, tunakisanua mapema kabla hakuja kuchwa, au sio?
Ya hatari sana.
Asante sana.